Bwana msanii Burna Boy ameendelea kudhihirisha kwamba yeye ndo African Giant mbele ya wasanii wengine wote kutoka katika bara hili la Afrika, hasa kuhusiana na masuala ya kutengeneza pesa kupitia mziki. So kupitia Top Charts Africa wametengeneza list ya wasanii 20 ambao wanatengeneza pesa nyingi zaidi kupitia shows wanazofanya, na wametengeneza listi hii kulingana na ripoti mbalimbali ambazo wameweza kukusanya kupitia Boxscore Reports, kupitia Touring Data, Bloomberg na Pollstar Official Concert Tickets Tracking System. Na ndio takwimu inayopatikana katika platform za Boxscore, ambayo kupitia ripoti hiyo wameweza kutengeneza list ya wasanii wa Afrika waliopata hela nyingi zaidi kupitia shows walizofanya hadi kufikia sasa. Na kwenye listi hii wamemwonyesha msanii husika, ukumbi na taifa ambalo ameweza kutumbuiza, idadi ya tickets ambazo ziliuzika pamoja na revenue au kipato cha pesa zilizopatikana. Na nitawapa kuanzia nafasi ya 10 hadi nafasi ya kwanza. Na naomba nisiwe mnafiki, ila hapa msanii Burna Boy amewakimbiza sana.
Jordan. Colts collection plate is never.
Nafasi ya 10 ni Burna Boy, na show ilifanyika katika ukumbi wa Oakland Arena, California huko Marekani, na tickets zilizouzika zilikuwa ni tickets 9436 na revenue au kipato kilichopatikana ilikuwa ni dola 888,000. Nafasi ya 9 bado ni Burna Boy, na show ilifanyika katika ukumbi wa State Farm Arena, Atlanta, Georgia huko Marekani, na tickets zilizouzika zilikuwa ni 12,753 na revenue au kipato kilichopatikana ilikuwa ni dola 905,000. Nafasi ya 8 ni Wizkid, na show ilifanyika katika ukumbi wa O2 Arena, London, Uingereza, na tickets zilizouzika zilikuwa ni 16,938 na revenue au kipato kilichopatikana ilikuwa ni dola 958,000. Nafasi ya 7 bado ni Wizkid, na show ilifanyika katika ukumbi wa Madison Square Garden, New York City huko Marekani, na tickets zilizouzika zilikuwa ni 12,901 na revenue au kipato kilichopatikana ilikuwa ni dola milioni 1. Nafasi ya 6 ni Burna Boy, na show ilifanyika katika ukumbi wa BMO Stadium, Los Angeles huko Marekani, na tickets zilizouzika zilikuwa ni tickets 10,684. Revenue au kipato kilichopatikana ilikuwa ni dola milioni 1.2. Nafasi ya 5 ni Burna Boy, na show ilifanyika katika ukumbi wa O2 Arena, London, Uingereza. Tickets zilizouzika zilikuwa ni tickets 15,165. Revenue au kipato kilichopatikana ilikuwa ni dola milioni 1.3. Nafasi ya 4 ni Burna Boy, na show ilifanyika katika ukumbi wa Capital One Arena, Washington DC, Marekani. Tickets zilizouzika zilikuwa ni tickets 14,688. Revenue au kipato kilichopatikana ilikuwa ni dola milioni 1.4. Nafasi ya 3 ni Burna Boy, na show ilifanyika katika ukumbi wa Ziggo Dome, Amsterdam huko Netherlands, na tickets zilizouzika zilikuwa ni 17,000. Revenue au mapato yaliyopatikana yalikuwa ni dola milioni 1.5. Nafasi ya pili ni Burna Boy, na show ilifanyika katika ukumbi wa Madison Square Garden, New York City huko Marekani, na tickets zilizouzika zilikuwa ni tickets 13,586 na revenue au kipato kilichopatikana ilikuwa ni dola milioni 1.5. Alafu nafasi ya kwanza bado ni Burna Boy, na show ilifanyika katika ukumbi wa La Defense Arena huko France, na tickets zilizouzika zilikuwa ni tickets 36,585 na kipato au revenue iliyopatikana ilikuwa ni kipato cha dola milioni 2.8. Alafu kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha umebonyeza hiyo alama ya subscribe na usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa habari kibao za burudani na sanaa kwa ujumla. Ni mimi mtangazaji wako Rich Mizuka aka Rich Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana tukutane kwenye video ijayo.
Hold on, hold on. I don't think there's any city boys here because you guys are sounding like girls. When I say where all my city boys are, I expect you guys to bark like, rrr, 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 rrr. Where all my city boys are? Andy. Go low.